Sikuwahi kufanya show yoyote na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu sana hii siku ifike. Kwa hiyo nataka kuwapa watu chakula ambacho nilikuwa nakipika siku zote.
Okay.
Yeah, sure.
Sawa, nimesikia kwamba umehusu warembo sana kwa sababu hata namna ambavyo umetokea kidogo imenifanya nikahisi kwamba kuna watu maalum ambao umewaandalia hichi kitu.
Yeah. Mimi muziki wangu sana sana wapenzi wake ni warembo na nawapenda sana na nawaimbia kila siku. Kwa hiyo nawajali na kuwathamini sana kina dada hivyo.
Okay. Wengi wanapenda kufahamu ulijiandaa vipi kwa sababu ndio show yako ya kwanza kuja kutana na mashabiki zako tangu mwaka umeanza.
Kwanza kabisa ni show ya live, nafanya live band, kitu ambacho ni tofauti kwa watu wengi na wasanii wengi ambao wanaanza kufanya huu muziki. Nafanya show ya live band na ni show yangu mwenyewe, wenzangu wanakuja tu kunisupport. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na hisi
Mpenzi wako Anty Ezekiel amewahi kidogo kwenye party,
Aunty Ezekiel sio mpenzi wangu. Ni sister yangu na mheshimu na anisupport kila siku na nalipenda hilo na nampenda sana.
au sio?
Wazo la kusponsor, naona ameweza kusponsor na amekuwa moja kati ya sponsors na tunaona karibuni unazidi kuwa mzuri pia.
Yeah. Yeah.
Nani ambaye alimfuata mwenzake kumpa wazo la kuandaa kitu hiki cha leo na nani ambaye aliweza kumshawishi mwenzie kwamba yes, naomba unisaidie hapa na hapa, au ilikuwa wazo la wote wawili?
Wazo la kusponsor sio yeye tu, kuna Petit Mai Rasta, kuna Coca-Cola, kuna The Base, kuna The Lux, Aunty Ezekiel. Ila mimi mwenyewe ndo niliwafuata kwa sababu nilihisi imefika time nifanye hiki kitu. Unajua ya hivyo.
Okay, so hii ilikuwa ndoto ya Kusah ya miaka mingapi kufanya hiki kitu ambacho anakifanya leo?
I say ya miaka mingi kwa sababu hata watu ambao wako ndani mimi nilikuwa naona kwenye TV tu unajua. Kwa leo naona live hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Yeah.
Sasa
Sio kitu kibaya kuwa na ukaribu na Anty Ezekiel, lakini ukaribu wenu kutajwa sana kuliko muziki wako, kwako ni sawa?
Kwangu ni sawa kwa sababu wanataja watu, sitaji mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiongelewa pia ni njia mojawapo ya kumove on. Kwa sababu ameniongelea na mpaka leo mnaniuliza, kwa hiyo ni kitu kikubwa na naiheshimu hiyo pia.
What if Kijacho akawa ni mtoto wako na ushakataa mara kibao, unahisi ni afya kwenye game,
Hiyo wati hivi imekaa vibaya. Mimi napenda watoto na mtoto ni kitu bora sana na napenda mtoto. Kwa hiyo siku yote nikipata mtoto mimi nitafurahi tu.
au sio?
Yeah, sure.
Na mtu yoyote ama ukipata mtoto siku za karibuni?
Na mtu unayempenda. Yeah.
hujajaongozana naye hapa lakini.
Huyo mtu yupo amechili tu, yuko ndani huko anasubiria muziki.
Na?
Anamsubiria baba ndani huko.
Acha.
Yeah, yuko ndani.
Simba kama tukamfahamu hata kwa jina pia, labda ni msanii ama ni mwigizaji.
Sijamtambulisha wala sitamani nimtambulishe kwa sasa kwa sababu nimeamua kufanya mambo yangu private. Lakini ipo siku mtamuona na kila mtu atamjua tu kwa sababu mwisho wa siku sinafanya kitu ambacho kinaonekana bwana. Yeah, sure.
Okay, lakini auntie anamfahamu au sio?
Yeah, anamfahamu. Anamfahamu. Anamfahamu sana.
Sasa kipi special ambacho tutegemea labda siku ya leo?
Kikubwa ategemee performance nzuri na nahisi ni mara ya kwanza sauti yangu itasikika live. Kwa hiyo niko happy kwa hicho na nashukuru sana wote mliofika hapo sana.
Okay, umevalishwa na nani Kusah?
Bwana huyu Noeli huyu, mtu mzima Noeli huyu, ya, lakini pia ndani pia KB kahusika, KB24.
Ha?
Kwa hiyo nawashukuru pia kwa hilo, naona nimewaka nini safi. Yeah.
Okay, labda tufahamu pia swali moja ambalo pengine halitahitaji kuwa na majibu mengi zaidi. Anti amesimama vipi sasa kwenye maisha ya Kusah ama mziki pia?
Mimi naheshimu kila sekta na namheshimu kila mtu na nachukulia kila kitu ni kikubwa kwangu. Kwa hiyo Aunty amesimama kama supporter wa Kusah na ni support na watu wengi kushinda mimi. Kwa hiyo namuheshimu kwa hilo. Yeah.
Okay. Haina noma bana. Sema kiki ya kimapenzi bana imewapeleka mzee, imekusukuma.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kheri.
Haina noma.